Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabil aziz, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli. Mwenyezi Mungu atuambia katika kitabu chake kitukufu kwa Mungu atuamrisha kutekeleza amanat, amana za watu, kuwapatia wenyewe amana zao. Ulimwengu wa leo, ulimwengu wa sasa, kitu kilichokosekana na msiba uliokuweko na ugonjwa uliokuwa mkubwa umeenea ulimwengu mzima na ufisadi wa ulimwengu wa leo na tatizo sugu lilokuwa ndani ya ulimwengu huu wa sasa ni kukosekana uaminifu. Mwaminifu ni nani? Mwaminifu yupi? Mwaminifu nitampata wapi? Nani nitakaye kumwamini? Nani nitakaye kumwachia mali yangu? Nani nitakaye kumwachia biashara zangu? Nani nitamwamini katika kazi zangu? Nani nitaweza kumtuma kitu nitakacho aniletee vile nitakavyo? Nani ambaye kwamba atanambia ukweli katika kile ninachokitaka? Nani atanambia, atanielekeza ule usawa uko wapi? Leo uaminifu umekosekana kila mahali, hakuna uaminifu. Na ni katika alama za kiyama. Alama za kiyama ni uaminifu utaondolewa, utakuwa hakuna tena uaminifu. Katika alama za kiyama alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutakuwa ni paka watu huzengea mwaminifu nani, utakuwa zungumzwa uaminifu hakuna. Lakini katika kabila fulani kuna mtu fulani imesemekana mtu kama huyo ni mwaminifu, huyo ndo peke yake ni mwaminifu. Ndio leo utaona wenye maduka walalamika, ndio leo utaona wenye magari walalamika, ndio leo utaona wenye viwanja, makampuni makubwa makubwa wanalalamika. Leo baba hamwamini kijana wake, leo ndugu hamwamini ndugu yake, leo mume hamwamini mke wake, leo mke hamwamini mume wake. Uaminifu ni kitu kimekuwa hamna tena kabisa, kumekuwa hakuna uaminifu. Kwa kukosekana uaminifu ndio utaona majumba ya leo na maduka ya leo kumewekwa maskari, kumewekwa maochmeni, kumewekwa maalam, kumewekwa mambwa, kumewekwa CCTV, kumewekwa nini na hivyo hivyo, kumewekwa makompyuta, kumewekwa watu wenye wahasibu, maakaunta, kumewekwa nini na hivyo hivyo, kuibwa hivyo hivyo, na hasara ziko pale pale kwa sababu uaminifu umekosekana. Na uaminifu ndio alivyosema Mtume, al-amanatu tajlibu rizqa wal khiyanatu tajlibu al-faqra. Ule uaminifu ndio waleta riziki. Kile kidogo Mungu atakubariki, kile kingi si chako. Ndio utaona wafanyaji kazi atakwambia hii ni ya tajiri yangu, hiki ni changu. Ndio utaona makondakta wa magari mathalan anapeleka gari anakwambia hichi ni cha ofisi, hichi ni chetu. Hii ni yajulikana ofisini, hii ni haimo ndani ya ofisi. Huu ni mzigo wa ofisini, huu ni mzigo wetu. Ni uaminifu. Tumekuwa leo hakuna uaminifu ndani ya kila mahali, hasara zinakuja kila mahali, uaminifu umekosekana kabisa. Leo tutazengea uaminifu wa wapi? Adil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanak. Wala usiseme tajiri huyu hanilipi vizuri, tajiri huyu mshahara wake ni mdogo, hata mimi ni mkhini. Ha, usimkhini. Na tajiri asiseme huyu ni mfanyikazi wangu amenidhulumu, wacha na mimi nimdhulumu. Wewe usimdhulumu. Tukwambia uaminifu, alokuamini mfanyie uaminifu, na yule ambaye kwamba alokukhini pia wewe mfanyie uaminifu, usimkhini, usimlipize khiana. Na ndio utaona ndio sifa alosifika Mtume akitwa Al-Amin. Mtume alikuwa muaminifu, alikuondoka Maka, alipogura akamwacha Sayyidina Ali arudishe amana za watu wa Maka. Alikuwa watu wa Maka wakichukua amana zao wakiziweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akakataa Sayyidina Ali agure aondoke Maka kwenda Madina, ila wale watakao kumuua yeye na wale waliomfukuza ndani ya mji wake na wale waliompokonya kilichokuwa chake, lakini Mtume asema warudishie amana zao. Ndio Mtume alipoingia Fathi Maka alichukua funguo kwa Uthman ibn Abi Talha. Alipomaliza ule Uthman akamwambia watu wanipokonya, akamwambia la, sikupokonye. Alipomaliza Mtume akachukua funguo akawapatia, akamwambia funguo ni wenu, mtabakia nao ila yaumil qiyama.
Mtume nani alikuwa bora kwa Alkaaba kuliko Mtume? Kwa hivyo leo uaminifu umekuwa ni mchache sana na umekuwa ni mdogo sana. Leo twazengea waaminifu wako wapi? Twazengea waaminifu tutapata wapi? Al-Imamu Al-Azam Abu Hanifa alikuwa ni mwaminifu wa hali ya juu, na alikuwa akiuza nguo, na alikuwa akiambia vijana wake wenye kuuza nguo, akija mtu nguo mwambie kila nguo na bei yake, akija muoneshe aibu yake iko wapi, kitambara hichi imefumuka wapi, uzi imechefuka mahali gani. Usimuzie mtu kitu bila kumbainishia aibu yake. Siku moja akaja mwanamke na kitambara cha hariri, akamwambia Imamu Al-Azam, nimwambia nikulete wewe unizengele bei. Je, kitambara kama hichi ni pesa ngapi tuweza kuuza? Naweza kupata pesa ngapi? Imamu Al-Azam akamwambia utapata dinari 100. Ule akamwambia dinari 100 Imamu Al-Azam naweza kupata? Akamwambia la, hicho si kitambara cha dinari 100 wala dirham, hii ni kitambara cha 200 dinari. Akamwambia dinari 200, akamwambia la, si cha 200 dinari, hicho hata 300 wapata, 400. Ule Abu Hanifa akamwambia hichi kitambara chako mama si pesa hizo unazosema, hichi ni dinari 500. Ule akashangaa, akamwambia unaniambia kweli au nifanye istizai? Angalia mfano wewe umejiliwa na mtu na mkufu wake wa dhahabu, au amekuleta bangili za dhahabu, kisha akakwambia hebu niambie waweza kununua kwa pesa ngapi hizi, au utanipa pesa ngapi? Utamwambia vipi wewe? Lakini Imam Al-Azam akampa ile bei iliyokuweko ndani ya soko yenye kutembea. Kuonesha nini? Kuonesha ule uaminifu ulikuwa hali gani. Uaminifu ulikuwa hali ya juu. Leo tumekosa uaminu. Idha dhuyiat al-amana fantadhiri saa. Kwamba uaminifu ukipotea basi kiama kingojee wetu. Leo uaminifu hakuna kabisa, uaminifu umepotea. Twazengea waaminifu wako wapi? Twazengea tuwape nani? Na Mtume asema mumin aweza kuwa na tabia zote, lakini tabia mbili mumin hawi nazo. Mumin hawi mrongo na mumin hawi na khiana. Khiana ni ukosefu wa uaminifu. Mumin hatukui kisichokuwa chake. Ndio mumin ala chakula cha halali, na ukikosa uaminifu wewe umekosa kula chakula cha halali. Na mitume wenyewe Mwenyezi Mungu anambia kuleni chakula cha halali, na waumini nao Mwenyezi Mungu akahusia kuwa na wale chakula cha halali, chakula kizuri. Kwa hivyo leo tunazengea waaminifu wako wapi? Na ikiwa umeandikwa kazi, kuwa mwaminifu. Umeandikwa ofisini, time ya kazi, kazi kwa bidii, pia ni katika sampuli za uaminifu. Ufanye, ikiwa ni mwalimu, kazi yako nzuri, somesha vizuri, bidii, maliza watu masomo yao vizuri, ni katika uaminifu. Ikiwa wewe ni imamu wa msikiti, kadhalika uoneshe uaminifu, uwe waingia kwa wakati na saa zinazotakikana, ni uaminifu. Ikiwa wewe umepewa uwezo na una nafasi ya kujenga misikiti na uwezo wa kujenga madaris, pia nao uoneshe uaminifu, ujenge uaminifu katika madaris, uoneshe uaminifu katika misikiti na ujengwa. Kwa hivyo uaminifu ni kitu kikubwa sana, na leo tumekosa al-amana, uaminifu tumekuwa hakuna kabisa. Na hakuna kitu kikubwa katika Uislamu kimetiliwa mikazo na Mungu amekisimamia mwenyewe Mungu, kama katika mambo ya mali. Mali Mungu hakuachia mtu, hakumwachia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali Mtume Mwenyezi Mungu amegawanya mwenyewe Mungu. Ikiwa ni zaka, Mungu amegawanya yenye kupewa kina nani na mafungu gani. Ikiwa ni mirathi, Mungu amepanga kutarithiwa vipi, atapewa nani. Leo tumerudi katika jahilia, kijana mdogo, ndugu mdogo harithi. Leo tumerudi katika jahilia, mke harithi. Leo tumerudi katika jahilia, mtoto wa kike hatumrithishi. Leo tumekuwa tuoneana, tumerudi pale watakuluna turatha akla lamma, mwala mali ya mirathi, ulaji uliokuwa mkali sana, ulaji wa pupa. Kwa hivyo tumekosa neno laitwa al-amana, uaminifu hatuna. Mwenye kulelea mayatima au kusimamia mali ya mayatima, watoto wakiwa mayatima, basi ile haki yao wale watoto hawapewi vizuri, hawapewi kiusawasawa, wanadhulumiwa na kunyanyaswa kwa sababu ni watoto wadogo. Na Mwenyezi Mungu akwambia mali ya mayatima uyaweke, wahifadhi. Wengine ni wale wayakimbilia mbio, an la yakburu, wasije wakawa wakubwa wakahitaji mali yao. Kwa hivyo tunayamaliza mali yao kabla hawajakuwa. Kwa hivyo uaminifu ni kitu ambapo kwamba hamna, Na ulimwengu wa leo wapotea, na ni katika alama za kiyama, na ukosefu wa uaminifu si katika alama ya iman. Mumin hawi na khiana, mumin huwa ni mkweli, mumin huwa ni muaminifu. Ukiwa umepewa amana ya mtu ifikishe vile vile. Zamani ilikuwa mtu ukimpatia amana kwenye mfuko, kwenye boksi, kwenye chupa, utaipata amana yako vile vile. Zamani ulikuwa ukimpa mtu shilingi 1000 akushikie au akuwekee, basi utakwenda urudi, habadilishi ile 1000, atakupa 1000 yako ile ile, kwa sababu akikupatia 1000 nyingine aona atakuwa amekosa uaminifu. Anakupa ile ile 1000 yako uliompatia wewe, ndio atakupatia ile ile. Lakini leo hamna tena, uaminifu umepotea, uaminifu umekosekana, hata husubutu. Ndio maana tumetawaliwa na ulimwengu wa ilmania wa kisasa au ulimwengu wa kinini, kumekuwa kuna mabank kwa sababu watu kukosekana uaminifu. Na hizo banki wenyewe mara huwa zimefungwa, mara zimefilisika. Kwa hivyo Waislamu turudi tuangalie uaminifu ni kitu gani, ili siku ya kiyama usije ukaingia katika mlango wa muflis. Muflis ni yule ambaye kama man akala mala hadha, ni katika wale ongoni watakuwa ni muflisina siku ya kiyama. Umekula haki za watu, umekula mali ya watu, umekula mali ya mambo ya kheri, umekula mali ya jumuiya, umekula mali, basi utakuwa wewe siku ya kiyama umebeba mzigo uliokuwa mzito na mzigo usioweza. Ndo hata katika hii ni mwezi wa Rajabu, na katika kisa alichokiona Mtume kimoja ni yule mwenye kubeba mzigo na kukusanya kuni ambao kwamba haziwezi kuzibeba na bado akusanya nyingine. Ndio akaambiwa ni mfano gani? Akaambia hale ni wale wenye kuchukua amana za watu na hawezi kutekeleza. Wengine wachukua madeni na hawezi kulipa, na bado aongeza madeni, na ajua mimi nikichukua deni sitolipa, lakini achukua kusudi. Ni katika sampuli ya kukosa uaminifu. Na Mtume asema yote mwenye kuchukua deni na nia yake ni kulipa lile deni, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia aweze kulipa deni kama hilo. Kwa hivyo uaminifu leo umekosekana, na uaminifu leo hamna tena. Ni watu wa ajabu. Ukionekana mwaminifu utaonekana ni kama mtu umekuwa mjinga kwa leo, ni mtu hujaendelea, ni mtu ambaye kwamba uko nyuma kabisa. Mtu mwerevu, mtu mjanja, mtu ana maono ya mbali, ni yule asiokuwa na uaminifu, anaweza kupata utajiri kwa haraka. Lakini yule ambaye kwamba anakuwa na uaminifu anaonekana ni mtu mjinga, hana maono ya mbali, hakuendelea, na ataambiwa utabakia maskini hivyo hivyo na utakufa na umaskini wako. Mwenyezi Mungu atutengezee uaminifu wetu, Mwenyezi Mungu atutengezee ukweli wetu, Mwenyezi Mungu atengeze sifa za mumin zirudi, tuambatane na sifa ya Mtume wetu Muhammad sallam, alikuwa ni amin, na sisi tuwe ni umana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.